Sasa kuna mtu ambaye ameingia eneo, alipokuwa amepanga alikuwa na maisha kidogo mazuri mazuri.
Ndio.
Alipokuwa amepanga alikuwa na maisha mazuri, akapata neema akajenga akiwa pale kwenye lile pango.
Yes.
Ameenda kuhamia kwake, maisha yameyumba. Yaani kwake ambako ndo anatakiwa aanze kuishi kwa amani, aanze kuishi kwa furaha.
Ndio. Kabisa.
Tangu tu amehamia, maisha yameharibika.
Yes.
Anakuwa anarudi chini, lakini kwenye pango alikuwa vizuri. Hawa ni watu wa aina mbili tofauti.
Ndio.
Huyu anayeenda kwenye nyumba aliyojenga, alafu maisha yameharibika. Unajua nini tatizo? Nisikilize sasa.
Yes.
Shida ni kwamba ile ardhi alipoinunua hakuikomboa, hakuitolea sadaka kwenye madhabahu, na hakuchukua ule udongo kuunganisha na madhabahu ili sehemu ile ianze kutambulika kwamba ni ya kuhani mwombaji.
Yes. Kabisa.
Itageuka nusu iwe makazi, nusu iwe madhabahu ya Mungu, na malaika wakae pale.
Ndio. Yes. Amina.
Sijui unanielewa?
Yes.
Hakuiweka wakfu. Lakini bado amejenga, kamaliza kujenga.
Ndio.
Ameingia kwenye ile nyumba, maisha ni magumu. Unajua ni kwa nini? Hakumuita kuhani.
Yes.
Hakumchukua kuhani.
Kabisa.
Baba, nimehamia kwangu. Baba, wiki ile nataka kuhamia kwangu.
Ndio.
Naomba uje. Au nimehamia kulingana na kero za mwenye nyumba ile. Nimeingia hivyo hivyo, nitamalizia taratibu. Njoo unitamkie neno.
Yes.
Nimeandaa laki moja.
Kabisa.
Kale ambako ningelipa pango kule mwezi mmoja, mimi nimeona kale kapango kakule nilikuwa nalipa 150,000.
Ndiyo.
Sasa nataka hilo pango sikule nalipa miezi 6. Mimi natoa mwezi mmoja, lile pango la mwezi huu la 150,000 naliunga kwenye mikono yako Baba. Mungu anayetetea watu kwenye ile madhabahu.
Yes.
Mungu anayefanikisha watu.
Ndio.
Ndio Mungu ahamie kwenye nyumba yangu.
Amina.
Muda wote nitakao kuwa hapa, maradhi, nguvu za giza, kukataliwa, madeni viwe mbali na maisha ya nyumba hii.
Amina, amina. Kabisa. Yes.
Sijui mnanielewa? Na kueleza ukihamia ulikotoka shwari, unapoenda shwari zaidi.
Ndio. Amina, amina.
Narudia kusema, ulipotoka ni shwari, lakini unapokwenda ni shwari zaidi.
Ndio. Yes. Amen.
Umenielewa vizuri?
Kabisa.
Issue ni kwamba mahali ulipokuwa ulikuwa unalipa kodi, pesa ilikuwa inapatikana. Umekuja mahali ambapo ni kwako, hulipi kodi. Kodi zako zote zilitumika kwenye tofali, simenti, nondo, nini, hizo ndo zilikuwa kodi. Mungu akakutengeneza ukaja hapa. Hapa unatakiwa ulale ulilale.